Karibuni karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza garlic na ginger paste pamoja na coriander, kitunguu swaumu na tangawizi pamoja na coriander. Ni rahisi sana kama mnavyoona, nimeshamenya vitunguu swaumu vyangu pamoja na tangawizi. Pia nimeshaandaa coriander yangu kwa kuisafisha vizuri, na pia unatumia mafuta yangu ya olive oil. Kama hauna mafuta ya olive oil pia sio mbaya, unaweza kutumia mafuta yote ambayo wewe unayo au mafuta yako ambayo unapenda kutumia katika kupikia. Hii procedure ni rahisi sana sana sana. Mimi nitatumia food processor, lakini kama huna food processor unaweza ukatumia blender au unaweza ukatumia kile kinu, unatwanga vitu vyote kidogo kidogo. Unaweza ukatwanga za vitunguu saumu, ukatwanga tangawizi, ukaja ukatwanga coriander. Kwa hiyo mimi nitaanza kukatakata tangawizi yangu pamoja na garlic kwenye food processor yangu, na baada ya hapo nitaweka dania au watu wengine wanasema coriander. Baada ya hapo sasa nitaweka coriander yangu vizuri kwenye food processor yangu. Pia nitaweka mafuta. Mafuta nikiweka sitopima, nitaweka tu mafuta kulingana na ambavyo mimi naona yatatoshelezea, na kama nitahitaji mafuta zaidi nitaongeza pia zaidi. Mafuta ni vizuri kuweka kwa sababu mafuta ndio yanayofanya na yanawezesha ku preserve garlic pamoja na hii ginger paste yako. Nitaisaga mpaka pale nitakapoona itakuwa iko tayari paste ambayo nahitaji mimi, kisha nitazima na kuweka katika chombo kisafi. Ila pia napenda kuwaambia kama hauna mafuta unaweza ukatumia vinegar, white vinegar, ama unaweza ukatumia any kind of vinegar ambayo unayo. Eka tu kidogo kwa ajili ya kulainisha ili uweze kusaga vizuri kama unatumia blender ya kawaida na kama hauna mafuta. Ila mafuta ni mazuri zaidi kushinda vinegar kwa sababu vinegar inaweka flavor yake kwenye kitunguu saumu pamoja na hii garlic paste. Nashukuru sana kama umeangalia video hii, naomba please msubscribe, msahau kusubscribe, nasubiria nini? Kama ni returning subscriber, asante sana na nashukuru sana sana sana. Baada ya hapo nitaweka sasa hii paste yangu katika chombo changu kisafi. Msisahau katika chombo kiwe ni kisafi na kikavu, na kila utakapoichota hakikisha kwamba unatumia kijiko kisafi na kikavu. Na pia nitaweka katika friji. Ni vizuri ukiwa kwenye friji, kama hauna friji hii itaharibika. Ni lazima uweke katika friji na inaweza ikakaa ndani ya muda wa mwezi mmoja. Kwa nashukuru sana kama mmeangalia video mpaka mwisho. Naomba msahau ku like, ku comment na kusubscribe. See you next time. Bye bye.